Habari, kwa majina naitwa EN. Leo tunaanza stori yetu mpya kabisa inayoitwa Shukurani. Shukurani anasema mimi ni msichana wa miaka 20. Ninafanya kazi za ndani, nimetoka kijijini kwa ajili ya kuja kutafuta maisha mjini, lakini utafutaji wa maisha wenyewe ndio ninafanya kazi za ndani. Shukurani anasema nilikuwa nakaa kwenye hii nyumba, nyumba nzuri, ina mama mzuri sana na ina baba mzuri sana, lakini mama alikuwa na mdomo. Mama alikuwa muda wote analalamikaga tu, analalamikaga tu, na huyu mwanaume alikuwa ni mpole sana. Mama hakuwahi kumpikia mume wake chakula hata siku moja, kazi zote nilifanya mimi. Na mama muda mwingine alitoka kwenda kulala chumba cha watoto, alimwacha baba chumbani peke yake. Shukrani anatuambia, siku moja mama waligombana na baba, sikujua amegombana nini, lakini nilimsikia mama akiingia chumbani kwa watoto kulala. Ndipo baada ya kama masaa mawili mlango wangu uligongwa, na ulipogongwa mimi nilienda kufungua, nilikutana na baba. Baba hakutaka kuongea neno lote, alinisukuma, yani kama nipishe mlangoni, yeye akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nikamuuliza baba, mbona uko huku? Baba aliniambia shh, usiongee chochote, njoo tulale. Kwa kuwa mimi nilikuwa ni bado binti mdogo mdogo, nilikuwa bado sielewi elewa mambo yanakuwaje kwaje, nikamwambia baba, huwezi kulala huku. Akaniambia nisikilize mimi, njoo tulale. Kwa hiyo baba aliniambia nifunge mlango, na mimi nikafunga mlango, nikaenda kitandani nikalala. Nilipolala baba naye alilala nyuma yangu, yaani mimi niko mbele, baba yuko nyuma. Huyu ni baba ikumbukwe. Alafu baba ana mwili fulani hivi una joto joto na kitambi, naweza nikasema hivyo, japo sio kitambi kikubwa, yani ile cha kawaida. Kwa baba alinikumbatia. Nikawa najiuliza sasa, mama kwa mfano akija kutafuta akamkuta huku, nikasielewi, sikupata usingizi kwa kweli. Lakini baba alilala usingizi fofofo hadi anakoroma. Usiku wa manane ulipofika, baba alianza kunigusagusa. Yaani ananigusagusa. Na nikamwambia baba, mimi ni mfanyakazi, mimi sio mama. Baba akaniambia, alikwambia nani natakiwa nimguse mama peke yake? Hata wewe ni mama pia, ni vile hujaamua tu. Baba naongea hivi. Nikamwambia hapana baba, mimi ni fulani, mimi sio mama. Akaniambia hata wewe ni mama, naomba unyamaze kimya, na ninapotaka kufanya jambo langu naomba usinipigie kelele, naomba nyamaza kimya. Kwa hiyo ilibidi ninyamaze kimya. Yaani sielewi nini kinaendelea, sijui mama labda amekuja kujaribisha kwa sababu mlango tulifunga kwa ndani. Kama pengine mama alikuja kujaribisha kama kufungua mlango akashindwa, au kaenda chumbani kwa baba hajamkuta, sielewi. Yaani mimi sielewi, nimedua, lakini baba alikuwa na amani zote. Akaniambia tafadhali, unaweza kupunguza nguo. Nikamwambia baba, kupunguza nguo tena? Akaniambia punguza nguo, hizi nguo ni nyingi, lakini nilikuwa na nguo moja tu, ilikuwa ni night dress la ya gauni, lakini aliniambia nipunguze nguo, ina maana nataka nibaki uchi sasa. Lakini kweli nilitoa night dress nikabaki na mimi bado binti. Ehe, kifua changu kimesimama hasa, yaani sio kwamba eti kimelegea legea, no, kimesimama haswa. Baba alivyoona hivyo akaniambia unaweza ukaniruhusu nikashika. Nikamwambia unataka kushika nini baba? Akaniambia nataka nishike mafiga matatu mawili, I mean. Nikamwambia baba, lakini mama. Akaniambia shh, hakuna cha baba lakini mama hapa. Hapa nataka unisikilize mimi ninachokiongea. Kwa hiyo baba alianza kunifanya hicho alichokuwa anakitaka yeye kufanya, na baadaye alianza kugusa pale na pale na huko na kule, hadi mimi mwenyewe nikawa naona kabisa kwamba joto linaniingia, mwili unaingia joto. Na baadaye babangu aliingia alivyokuwa anataka yeye. Na mimi nilikuwa nimekakamaa hata sielewi nifanyeje fanyeje, lakini baba alifanya hicho kitendo. Na baada ya kufanya kitendo aliniambia asante. Alitoka. Akaenda kulala chumbani kwake. Yaani baba ameshatoka ameenda kulala chumbani. Mimi mpaka hapo bado sijaelewa ni nini kinaendelea kati hapo. Yaani kitu gani kiko hapa katikati. Baba alienda alilala asubuhi, nikaamka mapema kabisa. Sielewi yani kwamba kazi bado ipo au haipo. Lakini niliamka asubuhi, nikaendelea na kazi zangu. Mama ameamka, naona haongei chochote.
Mpaka nikawa nashangaa, sasa mbona mama hanifukuzi, mama haongei jambo lolote? Ni kweli hajui au kafanya kusudi? Lakini siku ilipita, baba alienda kazini, akarudi, akalala. Siku walilala wote, siku ya pili walilala wote, siku ya tatu wote kama kawaida. Siku ya nne nilishangaa baba anagonga mlango tena. Nikawa najiuliza sasa hiki ni nini? Ni mama, ni baba? Lakini ilikuwa ni baba. Nikafungua mlango akaniambia nimefuata tunda langu. Sijalisahau. Bado nahitaji sana ili tunda langu. Baba alivyokuja hii hapa kutaka kulala, alihitaji tufanye jambo letu tumalize. Na mimi nikatembea na baba. Nilitembea na baba vizuri kabisa. Akaenda kalala. Sasa sijui akata amekuja huku mama alikuwa wapi, mimi sielewi. Ikaendelea hivyo, siku nyingine tena akaja, lakini hii siku ambayo anakuja kama mara ya tatu niligundua kwamba mama alikuwa chumbani. Mama alikuwa chumbani kwake. Yaani chumbani kule ambako analala na baba. Lakini baba alitoka chumbani akaja huku akalala na mimi na akapitiwa na usingizi na baadaye akaamka na akaenda. Lakini asubuhi mama kuniuliza chochote. Ajabu ambayo nilikuwa nashangaa hapo. Mama kuniuliza chochote kile. Mimi nikawa najishtukia sana mama hata kama hajaniita naitika. Lakini mama alikuwa anaonekana hajui chochote. Kuna nini katikati? Kuna kitu gani kinaendelea? Sijui. Lakini maisha yaliendelea. Ili tuliendelea hivyo, zikapita siku nyingi na hatimaye miezi ikapita kama miezi 6. Niko na baba, naishi na baba. Baba alianza kuniletea zawadi, baba alikuwa ananiletea nguo, baba alikuwa ananiletea, yani ananipa hela. Hivyo tulikuwa na mahusiano na baba na mama hajui. Muda mwingine alikuwa akiniambia niende kanisani siku za Jumapili, lakini nilikuwa siendi kanisani, tulikuwa tunaenda sehemu zetu za kuvinjari. Naenda natembea na baba. Ehe, yuko na baba, tunajua ile. Baadaye narudi nyumbani, maisha yanaendelea. Shukrani anatuambia tumeenda, imepita mwaka mmoja, nikaanza kujisikia vibaya. Baada ya kujisikia vibaya, ilibidi niende hospitali, na huyu mama ndo alitoa hela kwamba mimi niende hospitali. Nilipoenda hospitali, nilikuja kugundua kwamba mimi nilikuwa ninaumwa. Nilikuwa naumwa nini? Nilikuwa ni mjamzito na pia nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nimetoa wapi? Mimi sikuwahi kutembea na mtu mwingine tangu nimeingia Dar pasipokuwa baba. Kwa hiyo nirudi nyumbani, nikamwambia baba naomba tuongee, kwa sababu kuna kipindi alinunulia simu, nilikuwa na simu ya asili mwenyewe. Nikamwambia baba naomba tuongee, akaniambia sawa. Nikamwambia nimeenda hospitali. Baba alishtuka kusikia mimi nimeenda hospitali. Akaniambia hospitali gani? Nikamwelekeza. Akaniambia niambie kuna nini? Nikamwambia baba nimeambiwa nimeathirika na pia nina mimba. Akaniambia una mimba? Mimba imetoka wapi? Nikamwambia baba mimba imetoka wapi tena? Akaniambia okay sawa, na hilo jambo jingine limetoka wapi? Mimi sina, baba anasema. Nikamwambia baba mimi mwenyewe sina. Ndio najishangaa nimetoka wapi na haya maradhi. Lakini baba alikuwa anaonyesha kushtuka sana. Yaani alikuwa tu yuko normal. Sio kama kuna mtu anaelewa. Na wakati tumeongea baba akasema bwana hem chagua moja. Huyo mtoto unazaa huzai? Mimi nikamwambia baba sipo tayari kuzaa. Akaniambia kama upo tayari kuzaa nakupa hela uende ukatoe. Yaani yuko simple like that. Nikamwambia baba, mbona unachukulia kama kawaida tu, mbona wewe hujashtuka? Ulikuwa unajua kama wewe ni mgonjwa? Akamwambia mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Kwa hiyo kama wewe unaona cha ajabu kupata haya magonjwa si maradhi, endelea nao, lakini mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Baba aliendelea hivyo. Tuliendelea kuishi, nilianza kudhoofika. Wakati naendelea kudhoofika, mama siku moja akaniita. Akaniambia binti yangu una shida gani? Huyu mama ni anatuma afu ni mkali na ana mdomo. Lakini siku aliniita binti, una shida gani? Nikamwambia mama mimi sijui, lakini najihisi kama sipo sawa. Akaniambia hata mimi mwenyewe nimekuona. Kuna shida yote inakusumbua? Nikamwambia hapana. Nikaficha. Lakini kuna mdogo wake alikuja wa mama akamwambia, we huyu binti ni mgonjwa, huyu binti anaonekana ni mjamzito. Ndipo mama alipokuja kunibana. Baada ya kunibana ilibidi nimwelekeze ukweli kwamba mimi nina mimba na hii mimba ni ya baba. Akasema ni ya baba yupi? Nikamwambia baba mume wako. Mama alishangaa. Akasema mume wangu hawezi kuzaa na kijakazi.
Nikamwambia kweli mama, nakwambia. Na sisemi tu hili bali nimepima nimeambiwa nina VVU. Mama akasema hilo nalijua. Mbona miaka mingi nashangaa hiyo mimba. Yaani mtu ashangaa ukimwi, anashangaa mimba. Nashangaa hiyo mimba. Nikamwambia kwa hiyo mama, kinachonidhoofisha hapa sio hii mimba. Kinachonidhoofisha hapa ni kwamba haya magonjwa mimi nikienda kijijini si nitakufa. Akaniambia kawaida. Kwa nyinyi mabinti, maana sijui hata alikuwa anatembea naye saa ngapi. Nikamuuliza kwani mama kweli wewe ulikuwa hujui kama baba anakujaga chumbani kwangu usiku? Akaniambia nijue, ni uliniambia. Sikuwahi kuniambia ulikuwa unakula mambo kimya kimya. Hata ukimwi pia kuna nao kimya kimya. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na hii story.